Tuwe tayari watu wa Mungu. Muda wote tu. Barabara italia. Hatujui siku wala saa. Na kwa sababu hatujui siku wala saa, kwa sababu tunahubiriwa kila siku, tunafundishwa kila siku. Nikiwaza hakuna matalaumu Yesu aseme oh, Yesu atakuja kuchukua kanisa. Wale wako tayari ndio watachukuliwa. Na wale wako tayari, wale ambao wanaishi maisha matakatifu, wanamuogopa Mungu, wanatunza maisha yao, njoo watasikia parapanda na njoo wataenda kumlaki mawinguni. Bwana msaidie sana. Muda ingali, ni wajibu wetu sasa mimi na wewe sasa tujiandae kutengeneza maisha yetu. Ujiulize ni nini ilizotuma Yesu kuja leo nisiende. Bwana msaidie sana. Yaani mtu wa Mungu ni wajibu wako sasa, piga kote maisha yako, uweze kujiuliza ikiwa Yesu atafika leo kama siendi, ikiwa utatuma yeye Yesu leo nisiende. Jiulize mwenyewe kwanza. Waweza kujiuliza vile, leo akifika kama siendi, nini zatuma Yesu akija nisiende? Ni dhambi gani? Tengeneza maisha. Jifananishe na Mungu wako. Kutengeneza maisha hailombi pesa, hailombi nini hapana. Hailombi pesa kutengeneza maisha. Anatupatia neema hii kwa mbele zake tena hii mchana wa leo. Na kabla hatujafungua neno letu, nitawasihi tufungue Biblia, tufungue vitabu vya nyimbo ya wokovu 179. 179. Sasa 79. Ningelikusihi tuombe, ningelikusihi tuimbe tukitafakari maneno katika ndani ya nyumba, ndani ya nyimbo hii. Yaani tusiimbe tu, pamoja na kuimba tuimbe tukitafakari maneno ambayo yanakuwa ndani ya nyimbo hii. Yaani tuimbe katika hali ya kiroho tukitafakari maneno ambayo ndani ya nyimbo hii.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema, anatulinda, anashughulikia maisha yetu. Na wiki iliyopita somo letu lilikuwa tazama yuaja na mawingu. Bwana tusaidie sana. Yaani wajibu wetu sisi kama vile kanisa, wajibu wetu kama sisi vile viongozi wa kanisa ni kuandaa kanisa. Yaani ni kuandaa bibi harusi. Kwa kuwa tumeishi siku ngumu, siku za hatari, siku za kutisha. Na ukiangalia madalili zote za kurudi kwa Yesu, unakuta kama vile yote ishatimilika. Bwana msaidie sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama vile viongozi, inabidi sasa tuandae kanisa, yaani tuandae bibi harusi. Bwana msaidie sana. Katika kuandaa bibi harusi, kuandaa kanisa, tutaendelea tena na ile somo tena ambao tulisomewa wiki jana iliyopita, tazama yuaja mawingu. Yaani najisikia tena tusisitize tena pale, ili tuandae kanisa, ili tuandae bibi harusi, tukiambia watu wa Mungu, tukiambia kanisa ya kwamba siku zinabaki chache, tujiandae kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Bwana tusaidie sana. Na somo letu la leo, nasisitiza vile iliyopita, ni unyakua au kuchukuliwa kwa kanisa. Ni kama vile somo ilipita tena, sasa na kazi yako tena. Unyakuo wa kanisa au tunasema kuchukuliwa kwa kanisa au kutwaliwa kwa kanisa. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Sisi kama vile Wakristo, sisi ambao tulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ikiwa Yesu aliacha mbingu pale patakatifu na penye utukufu, na ikiwa kama Yesu alisulubiwa msalabani, alikufa, aliziakiwa, aliteswa, na shabaha ya Yesu kuokoa mimi na wewe, ujue ya kwamba shabaha ya Yesu kuokoa mimi na wewe ni kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio shabaha ya Yesu kuokoa mimi na wewe. Alikuokoa mimi na wewe ili siku moja tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio shabaha, hiyo ndio mission ilituma Yesu hapa duniani ya kuokoa kanisa ili siku moja imlaki mawinguni, ili siku moja iende mbinguni. Bwana tusaidie sana. Yaani Yesu atakuja kuchukua kanisa, au kwa lugha nyingine atakuja kuchukua bibi harusi, yaani ni mimi na wewe. Ili jengo tunakalia hapa ni kinyumba tu, hata chukua jengo hapana, hata chukua ndio mimi na wewe, mimi na wewe ndio kanisa. Mahali pote ulimwengu, katika pembe ya dunia, kuna wale wote wamwamini Yesu, na atakapokuja wale watachukua. Bwana tusaidie sana. Mahali pote atakapokuwa wale watachukua wale. Hapana ile jengo, hapana. Ndio maana unajua kwamba unapokuja kanisani unajua kwamba shabaha Yesu kuokoa ni kwa sababu siku moja akupeleke mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ni siku moja ufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Na kwa kuwa Yesu alipenda mwanadamu, Yesu ni wa upendo, na alifanya wokovu.
Yaani kitu moya kama vile sema kitu moya kawaida tu. Bwana tusaidie sana. Alileta wokovu, yani alitia wokovu kwa mwanadamu kama vile kitu moja tu ya kawaida, kwa sababu angelisema mtu kwa kuokoka mpaka mtu awe na pesa, wa maskini hawangeokolewa. Bwana tuambie sana. Labda angesema kwa kuokoka uko ulisoma masomo mengi sana, labda mwenye kusoma angeokolewa. Bwana tuambie sana. Au angesema kwa kuokolewa kwa wewe kabila fulani, ingelikuwa shida. Lakini Mungu na upendo alitia wokovu pale, iko kwa bure tu. Bwana tusaidie sana. Yaani iko free. Hayo yote. Hakuna masharti alitia sana pale. Iko pale kwa bure tu. Lakini shida ni kwamba watu wanashindwa kutafuta wokovu. Wanatumia sana. Watu wanashindwa kutafuta wokovu na ni kitu ya bure tu. Hakuna masharti mingi alitia. Wokovu uko pale. Ni wajibu wako wewe tu kumkiri tu Yesu, kumwamini Yesu na kumkiri kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unaokolewa. Bwana tusaidie sana. Hiyo watu wa Mungu, Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja. Hiyo inaomba nini? Watu wa Mungu, inaomba nini? Inaomba mtu ana akili ndio aokoke, au inaomba pesa ndio uokoke? Ni mtu ukubali tu. Yaani alitia kwa bure, alitia free. Wote wanapenda iko, yani iko huru kumpokea Yesu. Hakuna shughuli alitia. Wewe ukimwamini tu kwa Bwana Mwokozi maisha yako, na unaokolewa mara moja. Lakini unakuta wokovu watu wengi hawajali wokovu. Wanaturumia sana. Na huyu Yesu ambaye alikuwa mbinguni akiabudu usiku na mchana, aliona haitoshi kwa ajili yako, alisulubiwa, alikufa, akakufa kifo cha aibu. Yaani Yesu ndio anajua kama anajua thamani ya wokovu ni nini. Wajua alitesekea hayo. Wanaturumia sana. Unaona kitu ya mchezo, tunaona kitu ya ziada tu. Lakini Yesu mwenyewe kwa ajili yako na kwa ajili yangu alikubali kuacha mbingu kwa watakatifu. Akazaliwa kama mwanadamu. Akapigwa kazi ya kiwa ili akutafute wewe na mimi, ili akuokoe mwanadamu. Yaani wokovu ni kitu ya thamani sana. Ni kitu ya bei kubwa sana. Lakini sisi wanadamu hatujali wokovu. Wanatumia sana. Tunaona kama ni kitu ya bure bure tu. Lakini Yesu ambao alitoa kwa ajili yetu, alimwaga damu yake ya thamani kubwa, njoo anajua thamani ya wokovu ni nini. Bwana asifiwe sana. Anajua thamani ya wokovu ni nini? Kwa sababu asingelitujali, angebaki mbinguni tu kule, anasifu usiku na mchana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini aliona kwa ajili yako na kwa ajili yangu, aliona haitoshi. Aona kama mwanadamu atapotea. Mwanadamu atapotea. Kwa ajili ya upendo, kama vile Biblia inatuambia kwamba jinsi Mungu alipenda ulimwengu, hata akatoa mwana pekee apotee, asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana tusaidie sana. Hiyo ilikuwa upendo wa ajabu hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, huyu Yesu ambaye alituokoa, alitoa uzima wake kwa ajili yetu, aliteseka, alidhihakiwa. Sasa anajiandaa sasa kuja kuchukua wale ambao waliofilia msalabani. Bwana msaidie sana. Wale ambao walitesekea msalabani, wale walifia msalabani sasa. Anaona sasa ni wakati sasa nafika sasa, awachukue sasa, awapeleke mbinguni sasa. Bwana msaidie sana. Yaani njoo kuja kuchukua kanisa, kuja kuchukua walio wake. Yaani anajiandaa sasa akuja kuchukua mimi na wewe. Lakini ikiwa kama umempokea Kristo Bwana Mwokozi maisha yako, na ikiwa unaishi maisha matakatifu, ikiwa unajitakasa, unamwogopa, atakuja kuchukua. Bwana msaidie sana. Hapana, hata unachukua kila mtu hapana. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana ni wajibu wetu sisi watu wa Mungu ambao tunajiita Wakristo, tunakuja kanisani kila siku, tunateseka, tunajitoa, tujue ya kwamba shabaha yetu ya kuja hapa kanisani ni kwa sababu siku moja tumulaki Yesu mawinguni. Bwana tusaidie sana. Ujue vile kama ujue kama ndio lengo lako ile, baki wewe mtu wako kule.
Yesu ambao alifia kanisa, ambaye aliteseka kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sasa iko najiandaa sasa kuja kulichukua kanisa. Bwana tuambie sana. Sasa kwa hiyo watu wa Mungu, tusipoteze muda wetu bure. Tujiandae, tutengeneze maisha yetu, tuache dhambi. Tumuogope Mungu, tuishi maisha matakatifu. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Bila kukawia, tufungie Biblia zetu. Tusome Wathesalonike wa kwanza, hiyo mavesi ambayo tumeshaenda kusoma. Tufungue Wathesalonike wa kwanza, tuko pamoja, sura 4 mstari wa 16 mpaka 17 inatuambia nini? Ambia mtumishi atasomee pale.
Nasoma Tesalonike wa kwanza 4:16-17. Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Amen. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Yaani Biblia iko wazi. Inasema kama Bwana mwenyewe atakuja pamoja na mwaliko mkubwa wa malaika. Na anasema parapanda itakapolia, wale waliokufa watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutabadilishwa ili tumulaki mawinguni. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Yesu atakapokuja kuchukua kanisa lake hapa, itakuwa kama vile kwa siri. Na parapanda itakapolia, si wote wataisikia hapana. Bwana turumie sana. Si wote watasikia parapanda hapana. Si wote watasikia parapanda hapana. Ni wale waliokufa ndani ya Yesu, ni wale wafu waliokufa ndani ya Yesu na wale wazima ndani ya Yesu ndio watasikia parapanda. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Yesu atakapokuja na mwaliko kubwa ya malaika kuja kuchukua kanisa, Biblia inatuambia kwamba parapanda italia. Na wakati parapanda italia, si wote watalisikia hapana. Bwana msaidie sana. Kuna wengi walikufa tangu kale mpaka leo, wako makaburini, lakini wale walikufa ndani ya Yesu ndio watasikia parapanda. Bwana msaidie sana. Ni wale waliokufa ndani ya Yesu ndio watasikia parapanda. Bwana msaidie sana. Na sisi wazima ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambao tunaishi maisha matakatifu, ambao tunamwogopa Mungu, tukiwa wazima, tukiwa hai, tutasikia parapanda. Bwana tusaidie sana. Kumbe kwa hiyo watu wa Mungu, ni wajibu wako na mimi sasa kuwa tayari. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Ni wajibu wako mimi na wewe sasa tuwe tayari, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hatujui siku wala saa. Muda wote parapanda inaweza ikalia. Muda wote Yesu anaweza kuja kuchukua kanisa. Kumbe wajibu wako mimi na wewe Kwa kungoja bwana harusi. Hatujua atakuja lini. Kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni usiku, hatujua atakuja lini. Muda wote tu anaweza akakuja. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Ni wajibu wako na mimi, sisi ambao tungali hai. Kwa sababu wale waliokufa walishakufa tayari. Kama walikuja kupokea Yesu, inaangalia sasa. Lakini mimi na watu tungali wazima, tungali na hiyo neema. Bwana msaidie sana. Sisi ambao tungali wazima, tungali hai, tungali na hiyo neema sasa. Kabla Yesu atakuja kuchukua kanisa, kabla hiyo parapanda ijalia sasa, ni wajibu wetu sasa tuanze kujiandaa. Tuanze kutengeneza maisha yetu watu wa Mungu. Tuanze kujiandaa, tuanze kutengeneza maisha yetu, tuanze kujipiga konte. Tunaishi namna gani? Tunaishi namna gani? Maisha matakatifu namna gani? Bwana tuhurumie sana. La, kama sivyo itakuwa ole. Njoo muda sasa huu. Huu tungali na muda sasa huu wa kujiandaa. Njoo muda sasa huu wa kutengeneza maisha yetu. Kwa sababu Yesu atakuja. Ni wajibu wako na mimi sasa tujiandae sasa. Tutengeneze maisha yetu. Tuishi maisha matakatifu, tumuogope Mungu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu muda utakapofika tu tuwe tayari mimi na wewe. Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Bwana msaidie sana. Sisi kama vile kanisa, sisi kama vile bibi harusi, itakuwa ole sana kuona tunabakia. Bwana tuhurumie sana. Itakuwa ole. Itakuwa ole kubakia siku hili. Kwa sababu tungali wakati wa neema hii. Tungali wakati wa neema. Ni wakati wa neema hii. Ile kumpokea Bwana Mwokozi maisha yako tu inatosha. Yaani kama wakati wa neema, yaani tunaona wakati wa neema. Tukibakia sasa mwenyewe sasa utajitetea mwenyewe. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Ingawa wakati wa neema sasa hivi. Ndio maana tuko na muda wote watu wa Mungu wa kutengeneza maisha yetu. Tungana muda wote wa kujiandaa. Ni wakati wa neema. Yesu alituokoa. Alimaliza pale msalabani. Anapenda sasa yeye amemaliza kazi yake. Sasa kwa kazi yako mimi na wewe sasa. Alituokoa pale msalabani. Akamwaga damu yake kwa ajili yetu. Sasa inakuwa sasa upande wetu na sisi sasa. Tutafanya nini sasa? Tutengeneze maisha yetu sasa. Tuishi maisha matakatifu. Tumuogope Mungu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tunakuwa na kazi kubwa watu wa Mungu. Siku ijayo tuko kanisa na kutoka pana. Siku ijayo tunakutoka pana. Tujue shabaha ya Yesu kutuokoa. Tujue shabaha ya Yesu kutuokoa. Tufike mbinguni. Bwana msaidie sana. Hii ndio shabaha wa Mungu tu hiyo hiyo. Tujue kama Yesu alituokoa mimi na wewe, au kama tuliokoka ni kwa sababu tufike mbinguni. Kutofika mbinguni hiyo sio mapenzi ya Mungu hapana, mapenzi ya shetani. Mapenzi ya Mungu anapenda kila mtu aliokoka afike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu hiyo. Ndio shabaha ya Mungu tuokoa, tufike mbinguni. Na kama sivyo itakuwa ole. Na kwa kuwa tungali wazima, tungali hiyo neema ingali. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Biblia inatuambia Yesu atakapokuja na mwaliko mkuu, hiyo parapanda itakapolia, yaani atakapokuja kuchukua kanisa, yaani lile jambo litafanyika tu kwa dakika moja tu. Bwana tuhurumie sana. Haitakawia hapana. Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, yaani wakati parapanda itakapolia, Haitakawia hapana. Itakuwa yani watu kwa dakika moja tu. Yaani Biblia inatuambia kama vile kufumba na kufumbua. Na kanisa itachukuliwa mara moja. Bwana msaidie sana. Kufumba na kufumbua tu mara moja. Bwana msaidie sana. Yaani kufumba na kufumbua. Kanisa inyakuliwa kwenda mbinguni. Yaani itakuwa automatiki. Kufumba na kufumbua tu. Wale waliokufa ndani ya Yesu watafufuliwa. Bwana msaidie sana. Na sisi ambaye tulio hai, Bwana msaidie sana. Yaani sisi ambao tulio hai tutabadilishwa pale pale na kumlaki Yesu mawinguni. Bwana msaidie sana.
Amen.
Yaani hiyo jambo litafanyika, yaani itakuwa katika hali ya siri. Wale waliokufa ndani ya Yesu, watu wengi watu walishakufa, lakini wale waliokufa ndani ya Yesu watafufuka tu. Wale waliokufa bila kumpokea Yesu hawatafufuka. Wanaturumia sana. Na sisi ambao tulio wazima, sisi ambao tulio hai, kama Yesu itafika tuko tayari, hawatasikia parapanda. Wanaturumia sana. Tutabakia. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Yaani ni siku ngumu. Kwa wale watachukuliwa itakuwa siku ya furaha. Bwana tusaidie sana. Lakini wale watabaki itakuwa siku ya huruma. Bwana turumie sana. Ingelikuwa ni mimi na wewe sasa, iwe kwetu siku ya furaha, sisi wote tuko hapa. Tujiandae watu wa Mungu. Tuwe tayari kumlaki Yesu mawinguni. Tuwe tayari kusikia parapanda itakapolia. Kama ulikuwa tayari, ndio utasikia parapanda. Kama ulikuwa tayari katika Yesu, hautajua. Watu wataenda. Hakuna kujua. Utaangalia fulani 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 fulani. Watu watakuwa kumbe kanisa ilichukuliwa. Bwana turumie sana. Kumbe kwa hiyo watu wa Mungu, ni wajibu wetu sisi kama vile kanisa, sisi ambao tungali hai sasa, ni kuambia Mungu atusaidie. Bwana tusaidie sana. Kama vile Paulo alisema, nimelinda imani yangu, nimepiga vita vilivyo vizuri, na mwendo nimemaliza. Sasa natarajia kupata taji. Bwana tusaidie sana. Ingekuwa na sisi ombi kwako na kwangu sasa kusema kwamba na sisi tayari tuko vitani, lakini hatujamaliza mwendo. Tuambie sasa Mungu atusaidie tumalize mwendo salama ili sisi tupokee taji. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kwa sababu itakuwa ole kuona sisi ambao tulikuwa kanisani tulifanya mahuduma, tusikia parapanda ililia na hatukusikia, kila kitu tunabakia. Bwana turumie sana. Itakuwa ole, itakuwa ole. Ingelikuwa hizi watu wa Mungu tuchukuliwe wakati wa parapanda, njoo wakati wa neema, wakati wa parapanda. Lakini tukibakia itakuwa ni hatari sasa, kwa sababu hapa unatengeneza maisha yako tu, unampokea Yesu na inatosha, unamlaki mawinguni. Lakini tukibakia itakuwa ni hatari sasa. Yaani tuokolewa sasa kwa mateso sasa. Watakuwa nakuuliza hapa tu, wakikuuliza mara moja unampenda Yesu, unaitika tu mara moja. Alombi yoyote, alombi mateso yote. Lakini tukibakia itakuwa kwa shida sasa. Unampenda Yesu, anataka mkono, unapenda nini? Sasa sisi ambao tulishindwa kwa neema sasa, ile watu tutaweza ile wakati. Wanaturumia sana watu wa Mungu. Hii ndio wakati neema hii. Ndio tujitahidi.
Kabla Yesu hajakuja kuchukua kanisa, tuanze tengeneza maisha yetu, tujiweke tayari. Muda wote utakapofika na sisi tumlaki mawinguni. Bwana asifiwe sana. Muda utakapofika na sisi tumlaki mawinguni. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Labda nitaleta mfano kidogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naleta mfano kidogo. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa na rafiki yake. Sasa ule rafiki yake ni kifo. Maana mtu alifanya urafiki na kifo. Sasa ule bwana akamwambia kifo hivi, ewa uko rafiki yangu na tunapendana sana. Lakini mimi napenda siku utakapokuja uniambie kama utakuja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kifo akasema hakuna shida, nitakwambia. Akamwambia siku utakapokuja mbele ukuje kama uniambie kama utakuja. Akasema hakuna shida. Ule bwana akaikala. Anaikala, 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 anaikala. Bwana anaikala, anaikala. Anasikia babake anakufa. Anaikala tu. Anaikala, anaikala, anasikia mjomba wake anakufa. Ah, si kawaida tu, anaikala, anaikala. Dada yake anakufa. Watu wanakufa. Mwisho pekee sana ndio kumwambia, sasa mwisho anafika sasa yeye anataka kumkamata naye. Anambia, sasa unafanya namna gani? Silikwambia bila kuja niambia. Bwana tumie sana. Akamwambia sasa kitu sasa unafika sasa urafiki yako na yangu iko je? Tulipatana kama mbele ya kuja na niambie kama utakiwa kunichukua. Sasa mbona unataka kunichukua niambie? Bwana turumie sana. Akamwambia sasa, ile sasa ndio sasa nasema nyumba yako. Haikwambia kitu? Bwana turumie sana. Sasa ndio tate yako haikwambia kitu? Sasa ndio mtoto yako kwambia kitu? Sasa ulishuka nikwambia namna gani tena juu kama ndio kwa. Bwana turumie sana. Akamwambia twende bwana mwana akampeleka. Bwana turumie sana. Na sisi kama vile kanisa tuko hapa. Watu wanatoweka siku kwa siku. Hiyo inakuwa fundisho kwetu kujua kama waone iko sio wewe itafika na wewe. Bwana tumie sana. Kwa sababu si wote watachukua parapanda, hapana. Kwa sababu kabla parapanda ile watu wanakufa kila siku. Hakuna mtu Mungu. Kabla parapanda ifike watu wanakufa kila siku. Sasa au utakufa lini? Kwa maana kwa hiyo tuwe tayari watu wa Mungu. Muda wote tu parapanda italia. Hatujui siku wala saa. Na kwa sababu hatujui siku wala saa, kwa sababu tunahubiriwa kila siku, tunafundishwa kila siku. Nikiwaza hakuna matalaumu Yesu aseme oh Yesu hakutaka kuniambia utakuja. Bwana turumie sana. Tunahubiriwa siku kanisani. Maujumbe kila anatuma. Yote ni nini? Tahadhari unatuambia kama mjiandae niko nakuja. Mjiandae niko nakuja. Sasa kama tusikia sasa, Mungu afanye vile. Tunahubiriwa kila siku. Tutengeneze maisha. Tunahubiriwa kila siku Yesu atakuja. Watu wanaanza kama ni hadithi, haiko hadithi hapana. Neno la Mungu ni kweli, litatimilika. Upende sitimilike, Yesu atakuja tu. Bwana tusaidie sana. Tupende tusipende, atakuja. Ujiandae usijiandae, atakuja tu. Bwana turumie sana. Kumbe kwa watu wa Mungu ni muda wetu sasa. Si kama vile watu wa Mungu ambao tumeruhusu Bwana anaongoza maisha yetu. Tujiandae sasa. Tutengeneze maisha yetu. Kwa sababu kubakia siku ile itakuwa ole. Na itakuwa aibu. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Itakuwa ole, itakuwa aibu. Ndio maana kumbe kabla ile aibu haijafika ni wajibu wetu. Tuna muda wote wa kutengeneza maisha yetu. Tuna muda wote wa kujiandaa. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Yesu atakuja kuchukua kanisa. Wale wako tayari ndio watachukuliwa. Na wale wako tayari, wale ambao wanaishi maisha matakatifu, wanamuogopa Mungu, wanatengeneza maisha yao, njoo watasikia parapanda na njoo wataenda kumlaki mawinguni.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni wa bure, haiombi pesa. Bwana tusaidie sana. Ingekuwa kuna mbinguni kuomba pesa, wa maskini hawangenda mbinguni. Lakini ni kwa bure. Ni wajibu wako mwenyewe uamue tu. Utengeneze maisha. Uishi maisha matakatifu, jitenge na dhambi, uogope Mungu. Unaenda mbinguni. Ni wa bure. Hailombi pesa. Ni wa bure. Na kwa sababu ni wa bure, muda ingali, ni wajibu wetu sasa mimi na wewe sasa tujiandae kutengeneza maisha yetu. Ujiulize ni nini ilizotuma Yesu alikuja leo nisiende. Bwana tusaidie sana. Yaani mtu wa Mungu ni wajibu wako sasa, piga konti maisha yako, uweze kujiuliza ikiwa Yesu anafika leo siendi, ikiwa mtu atuma Yesu leo nisiende. Jiulize mwenyewe kwanza. Waanze kujiuliza vile, leo akifika kama siendi, nini zatuma Yesu akija nisiende? Ni dhambi gani? Tengeneza maisha. Jifananishe na Mungu wako. Kutengeneza maisha hailombi pesa, hailombi nini, hapana. Hailombi pesa kutengeneza maisha. Ni uamuzi wako mwenyewe tu. Muda ungaliki. Tungali wakati wa neema, watu wa Mungu. Ni wajibu wetu sasa wa kujiuliza, kila mtu mahali alipo aanze kujiuliza sasa. Nini zatuma Yesu akikuja leo nibakie? Ni kitu gani zatuma Yesu akikuja leo nibakie? Ni nini? Ni nini zatuma Yesu akikuja leo nibakie? Ni kitu gani? Ni dhambi gani? Unajua jinsi ulivyo mwenyewe, anza kufanya sasa, anza piga goti maisha yako ya kiroho sasa. Anza kujiuliza sasa, hivi niko hapa. Ni kitu gani zatuma Yesu akikuja leo nibakie? Ni dhambi gani zatuma nibakie Yesu akikuja? Ni dhambi gani? Ni kitu gani? Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Ni muda wetu sasa mzuri, muda mzuri sasa. Sisi watu wa Mungu ambao tunajiandaa, ambao tuko safari ya kwenda mbingu. Inabidi mara kwa mara, yaani tunajiuliza mara kwa mara. Yesu akija leo, nini zatuma nibakie? Dhambi gani zatuma nibakie? Tuna ile muda mara kwa mara ya kujiuliza vile mara kwa mara. Tu kujitambua. Unapojitambua mara moja tengeneza maisha yako. Hapana kukia mziki tu, hapana. Hapana kuingia na kutoka tu, hapana. Hapana kuingia na kutoka kanisani tu, hapana. Uwe na muda ukaa chini, uko unapiga konti mara kwa mara kuhusu maisha ya kiroho. Yesu akikuja nini zatuma nisiende? Sababu gani zatuma nisiende? Uwe hiyo muda mara kwa mara. Nini wanasema kukesha hiyo? Tuwe kukesha katika ile kiroho. Tulale usingizi tu, hapana. Tukeshe katika ile kiroho, tujiulize tena maswali mara kwa mara. Yesu akikuja leo, sababu gani zatuma nisiende? Sisikii parapanda. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo nitasihi kanisa lote. Kila mtu ajililie, tupige magoti. Kila mtu amlilie Mungu.